Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Msalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, mtawala wa agano la saba, ambapo siku ya leo tutakwenda kujua kupitia yeye kwa nini Mungu lazima atolewe sadaka. Sadaka ina manufaa gani kwa mwanadamu, lakini pia kwa Mungu ambaye tunamtolea sadaka, na je, ni mambo yepi ambayo tunatakiwa kuyazingatia kabla ya kutoa sadaka ili kusudi tupate matokeo chanya sadaka ambayo tunakuwa tumeitoa mbele za Mungu. Hayo na mengine mengi tutapata kujua kutoka yeye kadri neema yake itakavyotukirimia. Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Mfalme Zumaridi, mara nyingi tumezoea kwamba popote pale ambapo kuna swala la imani lazima kipengele cha sadaka tu kiwepo, lakini tunapenda tujue kwa Mungu kwamba kwa nini Mungu lazima atolewe sadaka.
Amina, mtumishi wa Mungu. Sadaka nikiunganisha mwanadamu na Mungu. Unaona? Kama wewe mwenyewe mwanadamu tu ulioko mahali hapo, unatakiwa yani umshawishi mtu. Umeona? Labda mtu anataka labda kufanyia kitu fulani, mtu labda mke wako, au ndugu zako, unani, labda unataka kumfanyia kitu fulani. Lakini kama hajakushawishi yule mtu, huwezi kumfanyia kile kitu. Lazima kwanza umshawishi. Umeona, ukimshawishi atakufanyia kile kitu au utamfanyia kile kitu kupitia kumshawishi. Kwa Mungu anataka pia kushawishiwa. Umeona, sio kama eti Mungu tu atoe kile kitu tu bure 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 bure, hapana. Lazima kuna mpaka na sheria za Mungu za kumfuata Mungu. Kwa hiyo pia sheria moja katika sheria za Mungu ni sadaka. Umeona? Sadaka kama sadaka inakuunganisha na Mungu karibu. Umeona? Sadaka ukitoa kile katika roho na kweli. Usitoe kwa manunguniko, usitoe kwa huku unaongea ningejua hii pesa ningeifanyia hivi, ningefanyia hapo, ni kama unaenda kudumbukiza chooni. Wala Mungu hawezi siku moja akakutendea. Utatoa sadaka nyingi mno kanisani. Kama sadaka zako ni za manunguniko, za kuongea ndani ya roho yako, hauwezi kufanikiwa mbele za Mungu. Kumbe sadaka yenye manukato mbele za Mungu ni sadaka ya kutoa katika roho na kweli. Unatoa kabisa, yani unaitoa katika roho bila manunguniko yote ndani ya roho yako. Umeona, na imeandikwa katika maandiko matakatifu. Utoapo sadaka usiushirikishe mkono wa kushoto. Sio mkono kama huu. Sio kwamba tuiweke huku ndio umeshirikisha, hapana. Mkono wa kushoto ni manunguniko yako. Umeona, ni yale manunguniko unakuwa unaongea ndani ya roho yako, ningejua hii pesa ningenunulia kitenge au ningenunulia suti au ningempelekea mtoto wangu shule au ningefanya hivi. Kwa hiyo huo tia ni mkono wa kushoto. Kwa hiyo kuipeleka sadaka mbele za Mungu kiwekea mambo manuizi mabaya, tayari Mungu ile sadaka nipige X. Wala hawezi kabisa akakubariki kupitia sadaka hiyo.
Amina. Tunajua kwamba Mungu ndio aliyeumba dunia, ndio anayemiliki kila kitu chote kilichopo duniani, na hata hivyo ambavyo tunakuwa tumevipata, yeye ndio ambaye anakuwa ametuwezesha kuanzia kuziumba roho zetu tukajitambua kwamba sio wanadamu, na pia ambavyo anakuwa ametuongezea. Labda kwa upande wa Mungu sasa hizi sadaka yeye zinamsaidia nini au ananufaika nini?
Mungu yeye sio kwamba zinamfaidisha. Yeye ni miliki, yote ni mali yake. Fedha, dhahabu, mali, kila kitu ni mali ya Mungu. Lakini sasa anataka kutolewa sadaka ikusudi. Wewe nimekwambia mara kwanza kama anataka umshawishi. Na sio kama unamtolea Mungu kama Mungu chukua hapa hela, sio Mungu. Unamtolea mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu hawezi kumpa hela. Utampaje Mungu hela? Mungu anaonekana. Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, Mungu ni roho. Kwa hiyo unapotoa sadaka mbele za Mungu, ni unapotoa mbele za mtumishi wake. Yeye amekaa ndani ya mtumishi wake. Sababu kama uvaa mwili, yule mtumishi ana mahitaji. Hawezi akamtumikia Mungu bila chochote, maana hata kazi ya Mungu ataitukana. Umeona? Hawezi akatumika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana sasa ataanza na kufikiria kufanya biashara. Ataanza kufikiria kufanya kitu fulani au kulima. Umeona, ikusudi apate nini? Apate chakula, mavazi na kadhalika. Maana yuko katika mwili, atataka pia matumizi ya kimwili mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sadaka Mungu ameweka duniani kwa sababu ya kusaidia watumishi wake walioko mbele yake. Umeona? Wasaidie, maana wanazaa watoto, wanatakiwa matumizi ya kawaida ya nyumbani, wanatakiwa labda wasomeshe watoto, wanatakiwa watoto wavae, nyumba inatakiwa ile nyumba ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sadaka ndio zinatumika kumtunza mtumishi wa Mungu, sio Mungu.
Amina. Je, kwa mfano kama labda mimi naabudu sehemu fulani, nikawa natoa sadaka katika roho kabisa, nikiamini namtoa sadaka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kupitia mtumishi yule, lakini kwa bahati mbaya kumbe labda mtumishi yule akawa Mungu hajamtuma wala hayuko ndani yake. Je, mimi nakuwa nipo katika fungu gani mbele za uso wa Mungu?
Mungu hawezi kuangalia. Yaani unakuwa kushoto katika fungu la Mungu, sababu uliyemtolea sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hamwangalii yule. Kwa hiyo kutoa sadaka wewe, sadaka yako inapotea kwa sababu umemtolea mtumishi ambaye hajatumwa. Umeona, hajatumwa na Mungu. Kwa hiyo yani sadaka yako inateketea, inapotea. Sadaka yako ili iende vizuri, iende Mungu aione, Pako mtolee Mungu ndani ya mtumishi aliyetumwa na Mungu, aliyetokewa na Mungu, aliyefunga mkataba na Mungu, aliyependwa na Mungu. Umeona? Hata ukimtolea Mungu sadaka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana Mungu wa kweli ndani yake, Mungu sadaka yako ataiangalia na atakutendea na atakutenga na mabaya. Sadaka yako hiyo itaangamiza maadui. Sadaka yako hiyo itavunja mabaya yote yanayokusibu hiyo sadaka, kwa sababu umeitoa kwa mtumishi aliyetumwa na Mungu. Utajuaje kama mtumishi ametumwa na Mungu sasa? Swali ndio liko hapo. Unaweza ukajuaje kama ukatumwa au hajatumwa na Mungu? Hauwezi kumjua kwa macho, ndugu mtazamaji. Huwezi kumjua kwa macho kwamba huyu ametumwa na Mungu au hajatumwa na Mungu. Ni kwamba nipeleke sadaka yangu kwa huyu, huyu ametumwa na Mungu au labda atumia nguvu za giza au labda atumia ufahamu wake. Kwa macho huwezi ukajua. Labda uende katika ulimwengu wala umsii Mungu katika maombi. Msii Mungu, umuombe Mungu akuonyeshe kama huyo mtumishi kweli kamtuma. Lakini kwa macho hivi huwezi kumjua huyu kama katumwa na Mungu. Na watu wengi sana wanabamizwa hapa duniani. Watu wanakula sadaka zao na hawajatumwa na Mungu. Wanakula sadaka zao na Mungu hajawatuma. Umeona sasa, ili utamjuaje kama ni mtumishi wa kweli katumwa na Mungu Baba, nipeleke sadaka yangu ipate manukato mbele za Mungu, nipate matunda? Utamjua kupitia kupata maombi ya kina zaidi. Yaani wewe kama wewe unapaswa uingie katika maombi katika utulivu wa hali ya juu. Unajitakasa kwanza, unatoa giza ile kufunika ndani ya ufahamu wako, unatoa kabisa giza lote, tunaomba rehema mbele za Mungu ndani ya roho yako. Kusudi lako kubwa unataka kuomba mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu akuoneshe, akufunulie mtumishi aliyemtuma au sehemu ulipo. Msii Mungu, Mungu huyu mtumishi ndiye naye. Ni umemtuma kweli Mungu au unapotea au adidimia? Na unapoomba mbele za Mungu ili Mungu akuonyeshe.
Ndio.
Unapaswa uwe katika roho, utulize ufahamu wako mbele za Mungu. Na unapoomba yule kiongozi usimweke ndani ya ufahamu. Ukimweka kiongozi akakaa katika ufahamu wako, shetani atakuletea yale maono kusudi usichomoke pale. Atakusogezea. Kwa hiyo takiwa unapoingia kuomba, yule kiongozi usimweke ndani ya ufahamu wako kwamba huyu ndio kiongozi wangu, huyu ana Mungu, atanipeleka mbinguni. Utakuwa umeshajipa majibu wewe mwenyewe. Unaona, tumeshajipa majibu. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi ndicho utakachokiona. Shetani atakuletea. Umeona, angalia. Maana unataka kuchomoka wewe, atakuletea. Kama unapoingia kuomba, kumuomba Mungu kusudi Mungu akuonyeshe, huyo kiongozi uliye naye mweke, yaani mtoe kabisa ndani ya roho yako. Yaani wewe huna chochote kabisa ndani ya roho yako. Ndipo utakapokuja jibu zaidi kutoka mbele za Mungu. Na usiombe, usikome mara moja. Ukiomba roho ukiona kama Mungu akuonyeshe, omba na kesho. Omba, yaani msumbue tu Mungu aliyekuumba. Yaani msumbue mara nyingi tu, utalipata jibu. Yaani utalipata jibu mwenyewe. Kama ni mfalme Zumaridi atakuja mbele yako hivi utamuona. Kama ni kiongozi ile kuongoza atakuja mbele yako utamuona. Ya utaona tu ishara. Na uombe kwa uaminifu usije ukapata majibu ambayo si ambayo yako mkono wa kushoto. Omba, we toa wote viongozi hapo pembeni. Toa kabisa ndio ufahamu wako weke kando, kisha enda mbele za Mungu ukiwa mweupe, ili shetani asije akakupa majibu. Naomba nionyeshe nisiendelee kupoteza muda mahali hapa kama mtumishi hujamtuma. Umeona? Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi, Mungu ni mwaminifu mno. Maana anajua unachokiomba ni kinafaa kweli. Sababu wewe anakupenda, hapendi uteketee uangamie. Kwa hiyo ukiingia katika maombi, ndugu mtazamaji, katika ulimwengu wa roho, ukatuliza ufahamu, ukaacha ugomvi na mtu uliyembeba ndani yako na msamehe, unaingia katikati ya maombi kwa utulivu na unaenda kumwomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi naamini atakuonyesha, atakufunulia sehemu ulipo kama ni sahihi au sehemu ulipo kama sio sahihi. Sadaka yangu niipeleke kwa, akisha kuonyesha, hata sadaka yako unapoipeleka mbele za Mungu, unaipeleka kwa uhakika kwamba ni Mungu amesema na mimi, Mungu amenionyesha ni mtumishi, peleka sadaka yako, peleka chochote. Hapo sasa utaona wema wa Mungu. Lakini sasa watu hawahoji mbele za Mungu. Mungu hawasemi naye, hawamsii Mungu kama Mungu tuonyeshe kama ni kweli. Sasa unakuta mtu anasomba sadaka zake, duka linaisha, magari anauza, anaambiwa mtolee Mungu. Umeona? Anapaka ajikuta amefilisika. Haoni tunda lolote ila sadaka zake ambazo anazitoa. Haoni hata mpenyo kidogo wa mafanikio kupitia sadaka anazozitoa. Na anazitoa kwa uaminifu katika ona kweli. Umeona? Unakuta anatoa sadaka hata anunguniki. Amepangilia katika mipango yote ya kwake, ya cha kwanza sadaka, fungu la 10. Yaani ni mwaminifu wa fungu la 10 hujawahi kuona. Lakini haoni matunda kwenye fungu lake la 10. Haoni matunda kwenye sadaka kumtegemeza kiongozi. Haoni matunda, familia inazidi kudidimia. Umeona? Kwa hiyo mimi tunawashauri ndugu watazamaji wote kwa ujumla, muhojini kwanza Mungu. Sadaka unapopeleka, je, ni Mungu kweli amekaa ndani ya kiongozi wako? Sababu kuna viongozi wengine wanavaa makoti, lakini ndani yao hawana kitu chochote cha kimungu. Umeona, wamesomea, wanatumia ufahamu wa kibinadamu.
Mungu ndani yao hayumo, anajisikia kumtumikia Mungu, anaanza hajatokewa na Mungu, hajatumwa na Mungu, sheria za Mungu hazitambui, anaanza kuwafundisha vitu vya kwake kwake tu mwenyewe. Umeona? Kwa mimi nawasihi sana wadugu watazamaji, muulize Mungu, usipeleke sadaka kwenye shimo. Muulize kwanza Mungu, muhoji kiongozi aliyoko mbele yako ametumwa na Mungu au anatumia ujanja wa kibinadamu? Ametumwa na Mungu au anatafuta pesa tu avune kwetu? Katumwa na Mungu, je, roho yangu ataifikisha mbinguni? Hii roho anayoiongoza ataifikisha katika ufalme wa Mungu? Unajua kwanza kwa nini ndugu mtazamaji, watu wanakufa wanaenda kuzimu? Ni wengi sana. Ya wanaokufa watu wanakwenda kuzimu ni wengi sana, na sio wapagani. Sio wapagani tu. Yaani asilimia kubwa ni watu ambao wameokoka, wanamwabudu Mungu katika na kweli, sadaka wanatoa, ni waaminifu mbele za Mungu, na kila anakufa anakwenda chini kuzimu. Na anarudi kwa gongea katika familia, mimi naombeni mnisaidie shuka, nasikia baridi. Naombeni chakula, mimi nipo. Au anawatokea katika ndoto. Umeona? Anawatokea katika ndoto, anawatokea katika maono. Kwa nini anawatokea kati mtu ameshaondoka ameenda katika ufalme? Anawatokea anawaambia naomba ya chakula. Naomba hiki, anagonga, mnamsikia sauti yake. Wakati alikuwa mwanakwaya, wakati labda alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa muumini fulani, alimpenda Mungu, alimtolea Mungu, alijitoa mbele za Mungu. Lakini anatoka. Kwa nini anaonekana? Kwani kuna watu wengine wanamuona kabisa kama tumemuona fulani? Au kwa nini wengine wanarudi na wanaonekana duniani? Na wamezikwa Kikristo. Lakini anaonekana na anarudi. Unaona kama huyu dada huyu wa Mwanza hapa, wapi hapa Mwanza sijui Goma wapi. Sasa ameonekana amezikwa Kikristo. Mungu alimpenda. Alimwabudu Mungu vizuri, lakini amezikwa na mchungaji vizuri, lakini ameonekana alikuwa amefichwa na nguvu za giza. Anafichwaje na nguvu za giza kati alimpenda Mungu katika ona kweli? Hii ni kwa sababu ya wale viongozi wanaotuongoza ndio wanaodidimiza. Sababu unakuta kiongozi wewe uliye mtoto unafuata kanuni za kiongozi, sheria za kiongozi unazifuata. Kumbe kiongozi unaofuata, unafuata kiongozi ambaye hana kweli ndani. Matokeo yake sasa ndio hayo, wanakufa wanakuja wanaonekana. Au wanakufa wanawatokea watu. Umeona, kwa sababu hawajafa kwa halali, wamefichwa katika nguvu za nini? Za giza. Kwa nini afichwe na nguvu za giza kati anaabudu? Sadaka anatoa, fungu la 10 anatoa, inakuwaje afichwe kwa nguvu za giza? Anafichwa kwa sababu ya kiongozi amempa sheria ambazo sizo zenyewe. Kampa mafundisho ambayo sio Mungu amempa, bali amempa mafundisho ya kibinadamu. Na ndio maana mtu ndani ya roho yake anakuwa hana ulinzi. Anakuwa hana utukufu wa Mungu ndani ya roho yake. Kwa anabebwa tu kiulaini. Ndio maana Yesu alisema kipofu akimuongoza kipofu, wote watateremkia, wataenda kudumbukia shimoni. Umeona, kipofu akimuongoza kipofu, wote watadumbukia shimoni. Kwa hiyo Yesu alimaanisha kipofu kiongozi asiyekuwa na Mungu ndani, ambaye hana connection, hana macho ya kiroho ya kuweza kuona. Kwa akikuongoza kiongozi ambaye hana macho, hana connection ya kimungu ndani yake, lazima tukupeleka shimoni, maana yeye ni kipofu, Mungu hajamtokea, hana macho ya kuona, na wewe unayeongoza ni kipofu. Kwa hiyo wote mtadumbukia wapi? Kwenye shimo.
Amina. Mfalme Zumaridi, kuna baadhi ya sehemu ambazo watu wanaabudu kwamba endapo katika dokumenti za kanisa mtu yule ikionekana hatoi sadaka, siku akifa hazikwi. Mimi imani yangu inanituma kwamba na ninaamini katika wewe kwamba wewe ndiye mtu pekee hapa duniani ambaye una habari za Mungu za mwisho kabisa, yani kwamba update zile za kimungu ziko kwako. Kwa mbele ya ufalme wa Mungu hili jambo linakaaje kwamba mtu amekufa alikuwa hatoi sadaka akafa, alafu kuna uhalali wa kuto kumzika? Na je, mkiacha kumzika ndio anakuwa amehukumiwa moja kwa moja kwamba ameenda jehanamu kwa sababu alikuwa hatoi sadaka, au hapo inakuwaje?
Hapana. Mwenye kutoa hukumu ni Mungu, sio mwanadamu. Unakosea. Anayetoa hukumu ni Mungu peke yake. Huwezi kumwacha mtu kumzika kwamba hajatoa sadaka kanisani. Haiwezekani. Mimi kwangu hiyo haipo. Huwezi kumwacha mtu analiwa yuko pale kanisani anakuwa anahudhuria kama kawaida. Hana kanisa lingine lolote ambalo anaenda. Anakwenda kwenye kanisa lako tu lolo, kila Jumapili yupo, kila Juma ngapi yupo, kila Juma ngapi yupo. Kule kwingine kote hatambuliki. Alafu afe. Usimzike kwa ajili ya sadaka, inakuwaje hapa? Kazi yake na nani? Wakati ni muumini wako wewe. Mambo ya hukumu, Mungu yeye tena kuhukumu kule. Huwezi kumhukumu wewe mwanadamu. Umeona? Huwezi kumhukumu mtu. Umeona kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Mungu ndiye anayehukumu. Wewe mzike. Mungu ndiye anajua. Mungu anataka kumhukumu kule, kumpeleka motoni wapi Mungu. Lakini sasa sisi tunajenga ile misingi ya kidunia kusudi watu wapate hofu ili watoe sadaka kwa wingi. Yale wapate hofu kwamba hii si nikaacha kuzikwa. Fulani ameacha kuzikwa, ngoja nitoe sadaka. Kwa hiyo watu wanajenga misingi hiyo kwamba tufanye hivi kusudi waliopo waone ili watoe sadaka.
Amina. Wewe ambao unatazama ZumardiNews TV, Mfalme Zumaridi ametuyakinishia Kiakinifu kabisa umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka, lakini pia faida na manufaa ambayo yanapatikana katika sadaka. Mfalme Zumaridi, kabla hatujamalizia, sadaka licha ya nikitoa na mimi Mungu najua atanibariki, labda kuna manufaa gani mengine ambayo mimi nazidi kunufaika mbele za Mungu kupitia sadaka?
Manufaa mengine licha ya kubarikiwa, manufaa mengine unajenga katika ufalme.
Amina.
Umeona sadaka yako hazina, yani sehemu ambayo ndio kwenda kukaa roho yako lazima yake paweke na hazina.
Ndio. Amina.
Umeona? Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka katika ona kweli, labda upo kwa Mungu wa kweli, Mungu anajenga, anakujengea katika ufalme.
Ndio. Amina.
Umeona? Anakujengea katika ufalme. Ni sawa na watu wanaotoa sadaka kwa waganga. Anatoa sadaka kwa mganga wa kienyeji, anatoa sadaka ya ndagu, anatoa sadaka ya kumuua mtu, anatoa sadaka ya kuua wanyama kishetani lakini. Kwa hiyo shetani anawatengenezea hazina wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Siku tu katika kwa anakuta hazina yake kule. Hazina ya kupigwa, hazina ya adhabu, hazina ya kulima, hazina ya kutuma kwenda kuangusha magari. Hiyo ndio hazina ambayo anakutana nayo kule. Umeona? Kwa hiyo wewe unayetoa kwa Mungu wa kweli sadaka, Mungu anakujengea makao katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu kule mbinguni lazima sisi duniani huku maisha yetu sio ya huku. Maisha yetu sisi ni katika ufalme. Maana duniani hapa tumekuja kutembea tu. Ni kama vile mtu anatoka hapa anakwenda Dar es Salaam anaenda kutembea anarudi nyumbani. Kwa hiyo sisi tumekuja kutembea, lazima turudi nyumbani tulikotoka. Maana tumetoka katika ufalme wa Mungu, kwa lazima turudi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo urudi kule, unatakiwa sasa utengeneze mazingira ya kuishi. Kama leo mimi nimetengeneza nyumba hii. Maana naishi hapa. Na mbinguni nataka nitengeneze mazingira ya kufikia kuishi. Kama naweza nikafikia tu nje kwenye kiwanja, umeona, nisipotoa sadaka. Kwa hiyo sadaka yako inatengeneza mazingira mazuri makubwa mbele za Mungu. Umeona kitu kama mtumishi wa Mungu. Kama ni magari ya kimbingu utayakuta, kama ni ndege za kimbingu utazikuta, kama ni magorofa ya kimbingu utayakuta. Kwa hiyo unapokuwa unatoa unaweka hazina yako sehemu roho yako itakapoenda kukaa.
Je, kuna sadaka ambayo pengine mtu anaweza akamtolea Mungu tofauti na mali au pesa inayoonekana? Labda mfano, labda mtu anasema kwamba mimi kila siku nitahakikisha nawajulisha watu 10 habari za Mungu kila siku katika maisha yangu.
Na hiyo ni sadaka pia. Sadaka sio lazima hela. Sadaka hata kama ukifagia kwa ufalme hapa, kama sio kama watu wote wana pesa.
Amina.
Kuna watu wengine wana maisha magumu kabisa.
Ndio.
Lakini anajiamua kujitoa sadaka yeye mwenyewe. Anakuja kwa mtumishi wa Mungu anafagia, hiyo ni sadaka. Anafagia nyumba ya kanisa pale, hiyo ni sadaka. Anafuta vita na viosha viti, hiyo ni sadaka. Sadaka sio mpaka utoe pesa tu au chakula tu. Sadaka unaweza ukafanya chochote kile tu, unaweza ukachukua nguo yako ukapeleka, hiyo ni sadaka. Unaweza ukafua nguo za mtumishi wa Mungu, unazifua, unazinyoosha, unazianika, Mungu anakuhesabia haki, hiyo ni sadaka. Hadi ukija katika dunia unakutana na hazina yako.
Amina. Amina. Kuna swali moja la msingi ambalo kwamba nilisahau. Labda huyu anatoa sadaka milioni 2, mwingine anatoa sadaka shilingi 1500. Labda katika ufalme wa Mungu sadaka huwa zinahesabiwa kwa misingi ipi? Yani kwamba katika asilimia zile kwamba huyu ametoa kikubwa, ametoa kidogo, yani katika ufalme taswira inakuwaje?
Sadaka unaweza ukatoa milioni 10, lakini ndani ya roho yako yaani ukawa sio sawa. Umeona? Akaja akatoa mtu shilingi 1,000 katika roho na yeye na aliyetoa shilingi 1,000 amemaliza kabisa na nyumbani kwake hakuna kitu. Wewe uliyetoa shilingi milioni 10, wewe ndio mabilioni ya pesa. Mungu atamwangalia huyu. Aliyetoa shilingi 1,000 atamwangalia huyo. Ni kama vile yule mwanamke kwa Yesu Kristo. Alitoa sadaka kidogo sana mbele za Mungu. Kuna watu wengine walitoa sadaka kubwa lakini Mungu alimhesabia haki yule. Umeona? Kwa sababu wewe unatoa sadaka kubwa, wewe ndio una pesa una nyingi zaidi ya hiyo uliyotoa. Una mabilioni, una matilioni, hapo unatoa milioni 10 kwa Mungu. Nisikili kama vile umemtania Mungu. Umeona? Huyu ambaye hana kabisa, ametoa mpaka nauli yake hana nauli wala chakula nyumbani, anaenda kulala njaa. Akatoa shilingi 1,000 nyumbani hakuna unga. Mungu atamwangalia sana huyu aliyetoa shilingi 1,000 na nyumbani hakuna unga. Mwana mtumishi wa Baba, wewe uliyetoa milioni 10, milioni 2, una uwezo kutoa milioni 50 mbele za Mungu. Una uwezo kujenga kanisa. Una uwezo wa kufanya chochote kile mbele za Mungu. Lakini unamtolea milioni 3, milioni 2, wakati una uwezo kujenga hata kusimamisha hata kanisa, watu wakaabudu. Unaweza kuona hata viti 10,000, watu wakakalia wakamwabudu Mungu. Unaweza kutenda jambo lolote kubwa, unaweza kununua mavyombo ya kanisa, watu wakasikiliza muziki wa Mungu pale, kwanza kaenda vizuri, unatoa milioni 1. Au unatoa milioni 2 au milioni 3. Kumbe unaweza kufanya jambo kubwa mbele za Mungu, Mungu akaliangalia. Umeona? Mungu hawezi kukuangalia wewe, atamwangalia hata shilingi 1,000 ameishiwa mpaka unga ndani. Akaitoa katika roho kwenye shilingi 1,000 kuliko wewe.
Amina, ubarikiwe sana ambao unaitazama ZumardiNews TV. Mfalme Zumaridi ametuelimisha vya kutosha. Kikubwa ambacho natakiwa Ukitafakari na kukifanyia kazi katika ufahamu wako ni kwamba sadaka unatoa mara nyingi. Je, hapo ambapo unapoitoa sadaka Mungu yupo? Kama Mungu hayupo, Mfalme Zumaridi ametujuza kwamba unajenga hazina kuzimu, kwamba siku ukichomoka kwenye mwili basi mateso, shetani atakuwa amekuandalia package kubwa kabisa mateso kuzimu. Lakini kama unatoa kwa Mungu aliye sahihi katika ufalme wa Mungu, pia Mungu amekuwekea hazina yako ya kufurahi. Amesema jitakase, piga goti, msii Mungu kwa kina kabisa akuonyeshe. Lakini pia unapaswa kumtoa katika ufahamu kiongozi ambaye anakuongoza au ambaye unamwamini, yani imani yako yote kuhusiana na watumishi wa Mungu anatakiwa imani uivue uweke kando, ili kusudi Mungu akuletee majibu halisi. Shetani asije akakutumia message ya katika ulimwengu wa roho ukahisi pale ulipo upo sahihi, kumbe upo kuzimu. Ubarikiwe sana Mungu chini ya jua. Mimi ni Yohana Gervas, bye bye.